Habari za jioni. Asanteni sana kama kawaida yetu waandishi wa habari kwa kuhudhuria event yetu hii kubwa kwa mwaka 2020 tukiwa kwenye mwezi wa mapenzi kama yote tunazungumza kupitia StarTimes. Leo tuleta hapa, dhumuni kubwa ni kuzindua tamthilia yetu pendwa ambayo inaitwa Razia Sultan. Najua wengi mnajua kwamba kuna tamthilia ambayo inaendelea ambayo inakaribia kufikia ukingoni ya Waris, lakini kuanzia tarehe 19 baada ya Waris kuisha, bado tunaendelea kuleta burudani na tamthilia ambayo yenye story ya kipekee ambayo ni Razia Sultan, ambayo itakuwa inaruka muda ule ule wa Waris kuanzia saa 3 kamili usiku, ambao kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini si hayo tu, tumekuwa na kawaida yetu ya kuleta hizi dubbing series au tamthilia ambazo zinafanyiwa dubbing kwa Kiswahili, na tutaendelea kuwapa burudani wateja wetu kama kawaida. Na unachotakiwa kufanya hivi sasa ni kwamba unalipia tu kifurushi chochote kuweza kuitazama tamthilia hii. Tunakumbusha wale wateja wetu ambao waweze kulipia vifurushi vyao vya mwezi, lakini wale ambao hawajajiunga na hii familia ya StarTimes, mwezi huu wa pili tunakwambia mapenzi kama yote kwa wateja wetu wa StarTimes ni kwamba tuna bei ya punguzo ya bidhaa zetu, nikimaanisha kwamba kile kingamuzi cha dish kilikuwa kinauzwa kwa shilingi 99,000, sasa hivi tuna bei ya punguzo kwa shilingi 79,000 ikiwa ni full set. Lakini kubwa kabisa kwamba sasa hivi teknolojia imeongezeka, tumeintroduce kingamuzi kipya chenye muonekano wa tofauti ambacho hakitumii kadi, kadi iko ndani yake, ambayo hichi kingamuzi ni kidogo kwanza, vile vile hakitumii kadi kama nilivyosema, alafu vile vile hichi kingamuzi ukinunua kwa 119,000 unaangalia channel za nyumbani au channel za ndani bure. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hivi sasa ununue au ujiunge na familia hii ya StarTimes. Tuna bei ya punguzo ya product zetu au bidhaa zetu. Kingamuzi cha dish kilikuwa bei ya 99,000, sasa hivi kwa 79,000, na hichi kingamuzi kipya chenye muonekano mpya ambacho hakitumii kadi kinauzwa 119,000, ambao ni full set na unapata mwezi mmoja bure. Lakini kabla sijamaliza, nitamkaribisha mkurugenzi wa Pilipili Entertainment, ambapo series hizi au tamthilia hizi ambazo huwa yeye ndo mwandaaji wa kila kitu na event hii kwa ujumla yeye ndo ameorganize kila kitu tukishirikiana naye kwa ajili ya kuelezea zaidi kuhusiana na tamthilia hii. Karibu Bwana Neil.
Good evening. This is a wonderful evening today. My name is Nilesh Bhatt. I would be speaking in English, not in Swahili today, but I hope English-speaking people would be able to understand. It's a wonderful evening today. It has been overwhelming right now. We are so happy to see yet another feather in the cap of StarTimes. We started with Waris, now we are bringing in Razia Sultan. And Razia Sultan, if I will tell you, is a story of only Mughal emperor, only Muslim ruler in India in 12th century. So this is the real history of a girl called as Razia Sultan, who was born in 12th century in India, and she was the ruler of New Delhi, which is now New Delhi, she was the ruler there. And what I can say is that I have with me my whole team of Razia Sultan who has been dubbing. I would like to invite them here. Please come one by one so you would see that these people are the team of Razia Sultan who are dubbing right now. We have, and all of them have been doing Even Waris also. There are new faces which we are doing, Razia Sultan also. So what I want to tell our audiences is that as you enjoyed Waris, you are going to enjoy more Razia Sultan. StarTimes has given us this opportunity to dub Razia Sultan, and we are so thankful of StarTimes to give us this opportunity, and we have done much better with the motivation which we have received from them. I promise you people, I promise you the fans of StarTimes, I promise you the fans of Razia Sultan and fans of Waris that you are going to enjoy this. Please watch it. Buy, as you saw David said, buy your Kingamuzi, buy your subscription, buy everything and be ready to watch Razia Sultan. Thank you very much.